Tumewachukua vijana kutoka Future Stars pamoja na JOBORTUNITY. Tunakuwa hapa katika kuwaendeleza katika project ya Life Skills ambao watajifunza kwenye kilimo. Kwa hiyo mimi niko kwenye kilimo, tunajitahidi kupanda mboga za mboga mboga ndogo ndogo ambazo tunaweza kuziuza na kuzifanyia project nyingine. Kwa hiyo tumeweza kufanya project ya shamba, tunapanda mboga mboga ndogo ndogo, spinach ambazo zinaota kwa muda wa miezi au miezi miwili. Na tumeweza kuandaa, hii ndo sehemu yetu ya kwanza, hatua ya kwanza. Tumeandaa mashamba, matuta madogo madogo ambayo tutaweza kupanda mboga hizo. Tumeweka kwa wiki 3 mpaka wiki 4 ambazo tutaweza kusia. Tumesia sehemu fulani, tutaweza kuleta hapa kwa ajili ya kuzipanda. Hizi skills zitawasaidia wao wenyewe, watanufaika wao wenyewe kwa kuwa wataenda nyumbani, kama ni nyumbani au ni wapi amepata kasehemu, ataweza kutengeneza mwenyewe, atapanda mboga, atajua kwamba inapandwa kiasi fulani, inaenda yani ikikua mpaka ikikua kwa muda gani na sehemu gani atafanya, yani atatumia equipment zote, mbolea na nini. Kwa hiyo yeye mwenyewe atanufaika mwenyewe kwa kupata hela, atauza mtaani kwake, atapeleka nyumbani kwao, atakula. Kwa hiyo itamsaidia yeye mwenyewe kujifunza maisha, kujitengeneza maisha yake mwenyewe.
Kwa majina naitwa Mariam Gabrieli, ni mchezaji wa Future Stars Academy. Mimi ni goalkeeper na pia nimeamua kujiunga na kilimo kwa upande mwingine wa kwangu kwa sababu ni mchezaji. Naweza nikawa nacheza na pia naweza nikawa nafanya shughuli ya kilimo kwa kujipatia kipato. Mpaka sasa hivi nimejifunza vitu vingi katika kilimo. Maana nilikuwa sijui kulima, sasa hivi najua. Nilikuwa sijui kusia, najua. Nilikuwa sijui kuweka mbolea, najua. Kumwagilia pia najua. Na pia kutoa mboga kwenye shamba hili na kuhamisha kwenye shamba lingine na pia naweza.
Kwa jina naitwa Allen Michael, ni mwanafunzi wa JOBORTUNITY, ni mwanafunzi wa 1020A na nashughulika na mambo ya tourism industry. Hapa tunafundishwa namna ya kulima ili tuweze kujikimu kimaisha. Kwa hiyo hapa tumepanda, tumeshasia mbegu, tunasubiria zikue ili tuweze kupanda hapa kwenye matoto tuliopiga. Na kilimo hichi kinasaidia kweli, hata tunapokuwa katika hichi kipindi tunaweza kujisaidia wenyewe, hata kununua vitu vyetu kishauza hizi mboga. Na kweli tunapata manufaa makubwa sana. Na nashukuru sana kwa chuo chetu kutusaidia kutupa hii nafasi ya kuja kupewa hii elimu ya kilimo, kwa sababu tulikuwa tujaipata, lakini kichi chuo kimeona ni kitu bora sana kwa wanafunzi wake kama sisi tuweze kupata hii elimu ya kilimo.